Baby, do you like it?
Yeah, nzuri. Napenda.
I told you I'm the best tattoo artist in Dar es Salaam. Na appointment na wateja baadaye, so nimalize changu kabisa mapema.
Sina hela.
Una hela?
Yes.
Come on, kuwa serious bana. Be serious.
Basi nikwambia, nimeshakwambia sina hela, nifanye nini sasa?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Jaribu kuheshimu kazi za watu. Unajua kupitia kazi hii nalipa kodi, navaa, napendeza na kuna wanawake pia naonga kupitia kazi hii. Kwa tusiharibiane kazi basi.
Oh. Usijali. Basi niwe niharibie kazi yangu.
Shanza mambo yako.
Mambo gani sasa? Tulia basi.
Hey, hey darling. Oh. Baby, naomba basi hiyo pesa.
Baby, lakini style tumeongea tangu chumbani. Mimi sina pesa, lakini nikirudi nitakupatia, sawa?
Yaani wewe kila siku unaniambiaga hivyo hivyo tu. Ukirudi napo utaniambia vile. Sijui lini utakuwa nazo.
Okay, I promise you. Nikirudi nitakupa hiyo pesa. Alafu sasa nitakupeleka mwenyewe kuchora tattoo.
Kweli?
Yes.
Oh. Kweli? Sasa ole wako nidanganye. Unajua nini nitachokifanya?
Utanifanya nini?
Oh, utaniacha nifanye ninachokifanya au nikuache uende kazini?
Niache niende kazini mke wangu. Hiyo adhabu ambayo unataka kunipa ni kubwa sana, siwezi kuimudu.
Really? Okay. Thank you.
Siku njema.
Okay, kazi njema.
Karibu. Karibuni.
Asante.
Karibuni mkae, karibuni mkae. Karibuni.
Asante.
Naitwa Tony.
Naitwa Penny na huyu ni mume wangu anaitwa.
Naitwa Jeff. Niko hapa kumsindikiza mke wangu kuchora tattoo.
Okay. Karibuni sana. Hiyo inapendeza sana. Means kwamba mna mapenzi ya dhati.
Hizi ni baadhi ya design za michoro. Mnaweza mkapitia alafu mkaniambia mnahitaji kuchora nini.
Okay.
Pia na samani na mteja mara moja, naomba nimalizane alafu tuje tuendelee, nije niendelee na nyinyi.
Oh, sure.
Okay.
Nimependa.
Hapana.
Babe. Kwa nini usitafute wazuri ukachora? Kwa sababu linaweza likakupendeza kwenye mwili wako kuliko jina langu. Au unaonaje?
Na kwa nini unataka tuchore ua wakati mimi nataka tuchore jina lako?
No. Sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba unajua ukitafuta wazuri ukachora kwenye mwili wako litakupendeza kuliko hata jina langu.
Baby, unajua nini? Unajua mimi nikichora ua na jina lako inakuwa tofauti. Kwa hiyo jina lako ni ua zuri tosha moyoni mwangu, unajua. So tuchore jina lako baby.
Okay, babe.
Yeah. Did you like it?
Yeah, I like it. Ni nzuri, ndio maana napenda kuja kuchora kwako.
Nafurahi kusikia wateja wangu wamenisifia.
Kazi zako ni nzuri. Sana sana ile ya pili. Pili.
Nafurahi kusikia hivyo. A little bit ni kazi zangu au ni kazi yangu? Kwa sababu najua na kazi moja tu mjini ya kuchora tattoo tu. Sina kazi nyingine zaidi ya hiyo.
Unajisaulisha. Sasa ile ya chumbani.
Sasa unajuaje kazi zangu za kitandani au wakati mimi na bado hujakutana kimwili? We never meet before. How you don't even know me. We never even meet before. What's up? Unajuaje?
Kweli wewe ni malaya mzoefu. Umeshawasahau hadi wanawake ambao ushawahi kulala nao?
Ah, usiniambie kama umeshakulala nayo.
Okay. Okay. Malaya msaulifu. Bye.
Sio mara nimezidi. Vipi? Jamani. Ah, nadhani mtakuwa mmeshachagua tayari mchoro.
Hapana. Hatujichagua hata moja.
Kwa nini? Mbona michoro bado iko mingi? Au nionyeshe design nyingine tofauti tofauti?
No. Mimi sidhani kama kuna haja kutuonesha tena nyingine kwa sababu tayari tumeshakubaliana kitu ambacho anaweza akachora.
Mmechagua wapi, mitandaoni tena au?
Hapana. Nimeamua tu kuchora jina la mpenzi wangu.
Okay. That's nice. Nimependa hiyo kitu. Ni jinsi gani mnaonekana mna mapenzi ya dhati. I like that.
Thank you.
Okay, vipi unachagua fonti nikupe uchague?
Nadhani hiyo kazi nitakuachia wewe.
Nashukuru sana kwa kuniamini. Okay, tunaweza tukaanza.
Yes.
Tony, tia na hiyo anakuja. Punguza wageni mwanangu, punguza wageni, punguza wageni, punguza wageni mwanangu, punguza wageni.
Jamani, naomba ni kitu tufanye next time. Kwa hiyo tunakuja tunaweza tukakamatwa wote. Samahani. Next time tunaweza tukachora sasa. Kwa sababu tunaweza tukakamatwa wote.
Hivi yule jamaa umemjuaje?
Baby, si ni mchora tattoo maarufu yule?
Mchora tattoo. Sasa mbona anafanya kazi zake kiuni vile? Ina maana anashindwa hadi kujisajili au?
Baby, sasa unakasirika nini? Eh? Kama ikamatwa si ni yeye?
Hivi unajua madhara ya kukimbia kulipa kodi wewe? Tungekamatwa wote pale ingekuwaje?
Sasa sisi tukamatwa tunakosa gani?
Okay. Kwa hiyo unamtetea mhalifu, si ndio? Kitendo cha wewe kumtetea mhalifu inamaanisha kwamba na wewe ni mhalifu, sio maana yake?
Baby, sio kama unavyofikiria. Huenda tu anakimbia kwa sababu ya wanalipishwa kodi kubwa, ndio maana kazi zake kaamua kuzifanyia nyumbani.
Itoshe kusema yule jamaa mimi sijampenda kabisa.
Hiyo sasa baby ni wewe. Kazi zake mwachie mwenyewe. Punguza hasira baby. Unajua ikasirika sura yako inakuwa handsome sana.
Achana mimi.
Kwa nini niachane na wewe? Handsome wangu. Kipenzi changu. Okay.
Brother, nilikimbia. Nilikimbia. Laiti kama ungeniona jinsi ninavyopanda ngazi. Bro, ungenionea huruma.
Sema nini? Unajua kuna kitu kimoja nakiwaza. Unajua wale hawezi kufikiria huko juu. Watajuaje huko juu? Hebu waze tu, watajuaje huko juu? Unajua kama kuna watu tunachora tatu, hawezi kujua bana, wasiwasi wako tu.
Tony, sisi ni Waafrika. Waafrika tuna chuki. Tuna moyo wa husda, tuna choyo. Imagine tu Uswahilini mtu akipika ikisikika harufu ya pilau, mtu anaika jealous.
Alafu hiyo kweli. Asije kuwa Sefu kachoma mchongo mzima ujue. Huyo Sefu mchora tatu yule Sefu yule. Akacheza kila kachezesha michezo yote hapo ujue. Oho. Point yako nime
Relax. Subiri. Nani?
Ni mimi Suzi.
Oh shit. Lord of Jesus. Oh.
Vipi, mbona roho juu juu jamani? Kuna shida gani?
Hivi unajua mamlaka ya mapato imetoka hapa sasa hivi. Yaani tulikuwa tumeisha, tumekwisha. Over. See.
Nimekutana nao hapo ghorofa ya pili lakini tumemalizana.
Umemaliza nao?
Yes.
Umemaliza nao vipi?
Nimeonyesha document. Document hizi hapa.
Oh. Dang. Thanks a lot. Nashukuru sana. I love you. That's what I love you.
I love you too.
Madam. Thank you. Yani, asante. Umefanya kitu ambacho imekuwa surprise kwetu. Thank you, mama.
Sema itabidi utupe muda kidogo kwa sababu kule kuna decoration tunafanya. Sasa tutahamia decoration kishaisha.
Sawa, mimi nimepambana nilipoweza. Kwa hiyo kinachofuata ni juu yenu. Ila sina muda kukaa sana hapa. Naomba twende ndani tukazungumze.
Mimi ni nani tena nipinge mama? Eh? Mimi ni nani? Shida baridi wapi?
Kidogo kwa ajili ya kule.
Mbona kule kupo sawa? Kwa nini upendi kufanya kazi zako ofisini?
Sio kwamba siwezi kufanya kazi. Unajua ile ofisi ni ya ishakuwa old school, afu iko chini sana. Siku hizi tattoo ishakuwa, isha develop. Kuna ofisi nyingi za kisasa, kuna nahitaji ofisi yangu ya kisasa, afu kuzingatia pia na brand kubwa mjini. Tony Tattoo, ukizungumzia Tony Tattoo, I'm the best right now. So nataka ofisi ambayo iko.
Kwa hiyo ndio ufanyie kazi zako nyumbani? Sina hata uhuru wakati nalipa kodi. Unavyoona ni sawa?
Nikwambie kitu baby. Nikwambie kitu. Unajua katika mwanamke ambaye nampenda sana ni wewe. Sana. I love you a lot. And I trust you. Unaweza kunipatia milioni 2 nikamalizia masuala ya kule?
Milioni 2 inaweza kutosha?
100% for real.
Okay, sawa. Naomba nipatie pochi yangu hapo.
Okay. Say so. Whoa, that's my baby. Wow. That's a real shit.
Sawa. Hii dola 500 inaomba ufanye marekebisho hapa ndani kwa ajili ya IC zote zifanye kazi. Kwa sababu kuna hewa nzito, nahitaji ufanye marekebisho kwa humu ndani ili niishi kwa uhuru.
All right, it's okay.
Sawa.
It's okay. You know what?
Karibu. Ingia, mlango uko wazi.
Mambo shemu.
Poa, vipi wewe? Maana sasa hivi unanichunia.
Amna bwana, mambo tu mengi. Vipi? Tony yupo?
Hebu tulie basi kwanza. Si tunaongea? Au ndio ujisikie kuongea na mimi?
Amna, kuna kitu nilikuwa nataka nikaongea na Tony kwanza.
Unataka kuongea na Tony, unajua yuko na nani?
Sitaki kujua yupo na nani.
Okay, sawa. Yuko na Madam Suzy. Nenda.
Lile shuga mami lake. Yaani silipendi lile limama.
Unajua Sabra, mtu unajua kabisa uko na mama lake, alafu bado wewe unamng'ang'ania. Maana yake nini? Mimi cha kukushauri ni kitu hiki kimoja. Kwa jinsi wanavyoonekana, wanaonekana kabisa yule mama hawezi kuondoka leo. Nenda nyumbani alafu kesho utarudi.
Sasa naondokaje? Na kwa nini aliniambia nije wakati anajua yuko na shuga mami lake?
Sio shida. Tatizo lako wewe, wewe unanikazia mimi. Lakini sasa mambo yashakuwa magumu. Tunafanyaje? Cha kufanya mimi ngoja. Wewe nenda kapumzike.
5,000. 5,000. Nimetoka, nimebolti shilingi 14,000 ya kuja na kuondoka hiyo hiyo. Na bado sijaenda saluni. Mimi siwezi.
Mambo yashakuwa magumu. Hatuna cha kufanya. Unafikiri mimi nafanyaje? Tatizo lako unachofeli Sabra.
Wewe mimi unanikazia. Laiti ingekuwa unikazii, kila kitu leo ningesimamia mimi.
Leo birthday ya Vai na sijui hata nafanyaje. Sijui saluni naendaje, na nilikuwa namtegemea Tony anipe pesa ya matumizi pamoja na ya saluni. Sasa mimi nafanyaje?
Anyways, mambo yashakuwa kama alivyokuwa. Hatuwezi kubadilisha kitu kingine kiwe ambacho hakiwezi kuwa. Cha kufanya fanya hivi. Shika. Shika nini? Sasa sikia. Tony sasa hivi ameshalala. Hawawezi tena kuamka. Yaani hawezi tena kutoka nje. Cha kufanya tuingie chumba cha pili.
Tuingie room. Akija?
Please. Niamini. Unaniamini? Yaani hawezi kuamka. Yuko na mwanamke ambaye anamheshimu, yuko na mama ambaye anamsaidia maisha yake. Please. Twende room nyingine please mami.
Naogopa.
Usiogope. Kwani una miaka 12? Una miaka 12, usiogope. Please twende. Haji, haji, haji. Haji ngo, haji ngo, haji.
Oh, that was sweet. Ndio maana unanipatia always. Always. Unajua kuna watoto wadogo afu kuna wamama. Wamama. I like that. You know everything. That's why I love you. That's my baby. Dang. Oh, I love the way you kiss. Kwambia kitu, nataka kwenda kuongea na kitu mara moja hapo sebuleni na mtu.
Hapana. Wewe umenichoka. Huyo mmoja upo naye kila siku, kila saa.
Sasa ndo unaongea maneno yote ya mama mtu. Unaongea maneno yote na basi aishi.
Mimi naomba niende.
Ah, no, come on. Unaenda wapi?
Naomba niondoke.
Unaenda wapi baby?
Naomba niondoke.
Come on, come on, njoo. Njoo kwambie. Njoo, njoo basi.
Mimi bado namna wewe.
Njoo. Sawa.
Asante baby. Nimeenjoy.
Kwa hiyo unaona raha mwenyewe.
Kwani unasema naona raha? Wakati hizo raha unazozungumzia umenipa wewe.
Hivi unadhani Tony akijua itakuwaje?
Utamwambia? Unamwazia Tony wakati yuko na jimama lake ana enjoy. Vipi yeye anakuwazia wewe?
Ila kweli yeye yupo huko anakulana na jimama lake. Hawazi hata kama aliniita mimi Sabra. Kweli.
Umeona sasa. Alafu baby, nini? Nimeenjoy sana. Wewe mzuri. Nimefurahia ulichonipa. Huko.
Ila upo vizuri sana. Sikutegemea kama nitakukuta.
Thank you. Thank you. Just naomba basi hata kimoja tu cha mwisho. Imradi tufanye. Niwahi kutoka nje kabla Tony hajatoka. Ili akitoka tu anikute pale sebuleni bado. Naomba please. Sawa.
Babu, vipi tena? Mbona kwa haya hivyo?
Niko na demu.
Kuna dem nani? Kuna dem nani? Dem gani huyo? Vipi, yuko poa mzuri? Hata chabo basi ni mwana.
Na hajavaa, mwache apumzike.
Chabo kidogo na yeye rafiki yangu nataka nimuone dem gani, vipi yuko vizuri?
Hebu tulie basi. Basi na mimi nipe chabo nione mambo ya madam.
Yo.
Umeona roho yako? Yaani mimi nikupe chabo, yaani ingie ndani upige chabo mwanamke wangu mimi, alafu wewe kunipa chabo ni muone madam uwezi, si ndio?
Fikia basi aishe fresh kioni, So case fresh sema nini mwanangu? Chezesha hata chupa basi, chezesha hata video. Mambo ya Mange Kimambi yale, hata kidogo, Tuone mzigo asubuhi. Wachekecha tu jue, fanya mambo tu hata video. Chukua hata video kajisahau, chukua. Rekodi video.
Fresh mwanangu, utafanya hivyo. Tulia. Fresh haina shida, lakini fresh sawa. Utaumia mwanangu.
Au basi. Fresh. Fresh. Au basi. Au basi mwanangu. Au basi yaishe. Basi. Au
Bebe, kwa sasa.
Baby, mbona unaondoka bila kuniaga?
Ha? Natoka mara moja, kuna mtu anakutana naye ofisini.
Si tunaenda kule kwenye tattoo.
Tattoo. Mimi hapana, mimi tena kurudi pale siwezi. Na nishakwambia tangu jana.
Kwa hutaki kunisindikiza.
Mimi nimekupa ruhusa. Wewe kama unaenda nenda, lakini mimi kurudi pale tena siwezi. Si umenielewa vizuri? Alafu isitoshe nataka niwe ofisini, kuna mtu anisubiri ujue.
Okay. Nitaenda lakini sitochelewa kurudi.
Ah. Kama umeamua kufanya hivyo ni wewe, sio mimi. Maamuzi yako.
Okay baby. So, tunakula nini leo?
Chochote kile. Au nile kwanza.
Unapenda kula?
Nataka unipe kwa shifta nini?
ingia. Ingia. Oh.
Niambie.
Wow. Tajiri kabisa.
Mwenyewe bwana.
Usiniambie.
Mambo?
Poa, poa.
Sawa.
Karibu sana. Vipi tena? Mbona leo mwenyewe?
Oh.
Yeah, akasema ana kazi, ndio maana nikaja peke yangu.
Ah, basi mimi nikajua mrudi tena kwa sababu mshikaji alivyoondoka ilionekana amemind kabisa. Kwa hiyo nikajua ndio ishaisha over hiyo. Unajua yaani sikujua kama mna.
Achana na hiyo mada. Achana naye.
Okay.
Yeah.
Ndiyo. Tony. Vipi mbona hai tena mtaalamu?
Tony mnyama.
Are you feeling good?
Shem mambo.
Poa.
Nasikia basi. Mimi niko ndani mwanangu.
Haina noma mwanangu. Hey, rafiki zangu hao.
Okay.
Habari yako?
Salama, mambo.
Sijui niseme aina gani ya kupendezana kwenu. Mmependezana mno. Hii aina ya nyinyi mmependezana jinsi gani sijui naielezeaje. Wait kwanza Tony. Hivi hatujawahi kuonana before?
Sikia. Naomba nipishe dakika moja nimalizane na mteja wangu. Dakika moja.
Sio kama unanikataa. Lakini fresh poa. Shemu ni poa. Tuko ndani.
Okay. Unaweza ukaendelea kuchagua design. Kuna design tofauti tofauti za maua.
Kuna shida gani? Mbona napiga simu yako upokee?
Haina chaji.
Kwa hiyo
Sasa mchumba, okay. Sorry, niaje bosi?
mambo vipi?
Poa poa.
Nimekuja kumchukua, una shida naye kidogo.
Sawa, haina shida.
Sasa baby, tungemaliza tu kwanza.
Siwezi kuacha umalizie wakati nyumbani kuna wageni wanatusubiri. Hebu nyanyuka tuondoke.
Ya, hilo ni jambo la maana. Kama nyumbani kuna wageni, bora uondoke naye kwa sababu hapa anytime mnaweza mkaja. Jisikieni mko nyumbani. Just feel free yourself you guys.
Kwa nini ulizima simu? Na kulikuwa kuna sababu gani ya wewe kukaa muda wote pale?
Baby, simu yangu ilizima chaji na pale palikuwa na watu. Sasa mimi ningefanya nini?
Simu ilizima chaji. Nisikilize kwa makini, sawa? Sitaki nikuone tena umeenda pale. Mimi sina imani kabisa na yule jamaa.
Hapo ndo ninapogombana mimi na wewe. Wivu wa kijinga.
Wewe kijinga.
Ndio wivu wa kijinga. Wewe umekuja pale umeona nini cha ajabu kama sio wivu wa kijinga?
Okay. Nisikilize nikwambie kitu, sawa? Mimi ni mwanaume.
Na wewe ni mwanamke. Sitaki nikuone tena umeenda pale. Kama ni tattoo tafuta mtu mwingine atakuchora. Nimemaliza.
Mimi sijaona sababu ya kunikataza kufika pale. Hao ni mawivu yako na yanaboa.
Kwa hiyo imekuwaje?
Nikatoka sasa hapo. Nikaenda chumbani kuchukua simu nyingine ili muoneshe nini? Michoro. Narudi ile papa. Nimerudi nimejipanga Mnyamwezi nijibebishe bibi I love you nyingi mtoto nimteke. Ah. Si mwana kaingia bwana wake. Kaingia papa chichi. Wewe. Unafanya nini hapa wewe? Nini unafanya nini? Ujue ile. Tuondoke. Katia masababu kibao mimi nikajiongeza tu mwana kashasanuka hapa, kashaelewa mchezo unapoendelea. Ah, kwa aibu babu ujue nimeaibika. Nimeaibika Mnyamwezi. Ushaona ile kitu wanasema wale Waswahili wanasema kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Sasa sikio mawingu, mix saladi, mix upepo. Afu dakika 0 mvua imenyesha. Bwa. Toa boko babu. Aibu.
Unajua nini Tony? Kipindi chote cha maisha yetu mimi sikukuzoea hivyo. Wala mimi na wewe hatujazoeana katika njia hizo. Sikuwahi kukuzoea, yani kama tukichora ramani ya kile tunachokusudia alafu kikaenda kushoto. Mimi nimezoea, mimi na yeye tukipanga jambo huwa linatimia kwenye wakati wake. Hatujawahi kukwepesha bro. Yaani mara zote tumezoea tukifika katika 18 huwa tunawesha. Sasa umeanza kujizungusha zungusha, umezunguka nini?
Hapo kweli nimefeli rafiki yangu. Hapo nimezingua. Sema nini?
Ila anyways ujaribu kitu. Nakumbuka umeniambia yule mwanaume wake alipokuja ndio imekuwa sababu.
Mshikaji ndo kazingua.
Bado unao nafasi. Yaani kwa sababu mwanamke bado anataka, aliyomuinterrupt pale ni mwanaume tu. Kwa bado una uwezo wa kumpigia simu. Mpigie simu. Be a gentleman. Piga simu. Halo? Uko wapi? Atakuja. Uhakika kabisa ukimpigia simu atakuja.
Ingia.
Oh, la. Poa.
Mambo shemeji.
Poa poa.
Nimesemaje? Piga simu atakuja. Mimi nimenyanyua simu nimepiga amekuja. Kwa hiyo nawe piga simu atakuja. Na mimi nimeshapiga simu yangu na amekuja. Let's go mami.
Umalaya tukoga. Ah?
Nyoko.
Ah, oh God.
Leo ndo nimeweza kugundua kuna kizuri na kitamu.
Bwana kitamu nini? Unamdanganya mtoto wa watu. Anyway, nimetoka kuchukua chakula mara moja. Nijua ukishamaliza vitu vyako utakuwa na njaa. Shemeji vipi?
It's okay. Umepata nyama ya kuchoma?
As usual.
Okay.
Ah, shemeji, unaonaje mazingira ndani?
Yeah, mazuri.
Okay.
Bro, as usual.
As usual. Yeah, as usual. C, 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 C. Home. Chill.
Kwa nini?
Just chill.
Halo?
Hey babe, mambo?
Poa mami, vipi?
Poa, vipi?
Poa.
Nishafika, nipo chini hapa ndo napanda juu.
Sawa baby, sawa. Nakuja. Tony.
Oh, yeah, yo.
Ah, sorry brother. Hebu kana ule mwanamke mwambie. Yaani meki tu, yaani meki kama ndio demu wako ataeliza akija pale. Namtambulisha hivyo.
Una milioni 1 hapo. Hebu nikupe hata milioni 1. Kwa sababu ya issue.
Kwa sababu leo mimi ndo nina shida. Mara ngapi na solve matatizo yako na ule mama lako bro.
Nakuzingua bana. Sasa sikia nikwambie, yule mtoto mzuri afu unamwachaje? Hebu nifikirie. Afu nipa mtihani mzito sana unajua.
Tony, mimi sina master plan.
Sawa najua, japo sijui mwanamke anakuja wa aina gani, lakini wewe ndiye pisi. Nimesimama.
Sana mimi ule na mudu, afu najua na mchezeshaji. Yaani najua hizo karata anazicheza vipi.
Barida. Fresh.
That's fresh. Nakuja.
Baby, umeshiba?
Yes, nimeshiba baby.
Sidhani kama chakula kile unaweza kushiba. Haujapenda chakula changu.
Hapana baby, nimeshiba. Au unataka nile tena?
Una uhakika nikikupa utakula? Wacha.
Yeah, naweza.
Au unataka nile afu nile tena?
Mshikaji kaniambia kwamba ana mwanamke wake anakuja. Anampenda sana sana, anampenda yeye mtu kumpenda kindakindaki ndo anampenda sana.
M2 ameamua kufanya hivyo?
Of course, kwa ameniambia mimi na wewe tu act kama mtu na mpenzi wake, so iko hivyo.
Ameamua kufanya hivyo? Sawa, haina shida, nitamuonyesha.
Karibu mami.
Thanks babe.
Karibu mami.
Asante, mambo.
Poa. Mami.
Jisikie uko nyumbani, sawa? Huyu anaitwa Tony.
Nashukuru kufahamu pia shemeji.
Nao ni mpenzi wake.
Karibu.
Asante mpenzi, mambo?
Poa.
Sasa Tony. Tony. Ah, brother. Mimi nimekuja na mgeni hata hamfahamiani, hamjawahi kuonana. Unaleta picha gani sasa? Hii inaonyesha nini bro?
Karibu shemeji, jisikie uko nyumbani.
Asante. Vipi kwani babe? Si wapenzi wale jamani. Hemu waache basi.
Tony bwana wewe bwana Tony unafanya nini hivyo? Eh?
Easy man, come on. Easy. Easy, easy. Kuna majirani utapigia kelele whatever. Come on. It's not a big deal. Cool.
Babe. Shem, endeleeni bwana. Kwanza nimewapenda.
That's cool shemeji.
Kwani babe wewe enjoy? Wewe wafurahi?
Bibi hakuna shida.
Ila kiuhalisia tu utamaduni wetu wa Kiafrika uturuhusu hivyo. Anapokuja mgeni anatakiwa nyenyekewe, aonyeshewe nidhamu. Nyinyi mnaonyesha nini kwa mgeni wangu?
Baby, twende chumbani.
Okay, tuondoke.
Unajua nakupenda, love you a lot.
Tony chumbani tena? Yaani nakwambia hiki unasema chumbani, yani unasema chumbani mbele ya mgeni wangu unasema chumbani. Alafu Tony, mimi naondoka hapa hujakula. Hatukula sisi toka asubuhi. Unambeba mtoto watu ukimwangusha je? Mtoto watu
Vipi? Vipi shida? Shida nini kwani?
Baby, shida ni polisi. Yule Tony anaweza kumwangusha yule mtoto wa watu, anambebaje vile bwana? Unambebaje? Yaani unambebaje mtoto wa watu hivyo?
Nini tatizo? Nini kinaendelea hapa kati?
Wewe pia huoni tatizo? Huoni shida iko wapi? Nimekwambia toka asubuhi Tony hajala. Je, akimbwaga pale mtoto wa watu. Sisi tunajua na polisi hapa asubuhi.
Wewe kinakuuma nini? Shida nini kwani?
Ah, Tony bwana. Lakini fresh tu. Kwa nafikiri baby mimi nawaza sana. Mimi nawaza kwa sababu Tony mimi sinaishi naye hapa. Ila Tony, wewe Tony wewe. Tony. Asitoe miguu mwanangu vipi? Kwa mwanangu mimi unichukuliaje? Yaani umeniona mimi fara. Yaani umenichukulia kinyonge, umenichukulia fara. Usicheke bro. Kwa sababu mimi nimekupanga hiki, fanya hiki, alafu unafanya kitu kingine. Maana yake nini? Sio umenidharau sasa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mtu. Kitu hiki kimoja kabisa pure, afuka akilini kabisa. Wewe nakuheshimu sana sana sana. Siwezi kufanya kitu chochote cha ajabu kwa yule mwanamke. Ile jana ilikuwa ni acting tu. You know how we do, bro.
Acting? Yaani mna acting mpaka mna kiss. Mna kiss na waona hivi kwa macho yangu nasema acting. Ina make sense kweli?
Cool. Hivyo unafikiri sasa wewe nisingefanya mimi vile yule demu singempoteza tayari? Alafu kumbuka yule demu anatoa mzigo, ana hela vibunda. Tungefanyaje sasa? What should I do, bro? I do nothing. Huyo demu kabisa pure kalala kulia mimi nimelala hivi, yani simple sijamani, yani mzungu wa nne. Hata sijamgusa, hata sijamgusa.
Natakataka hayo bro. Yaani wewe ulale na mwanamke kitanda kimoja. Alafu unaambia hujafanya naye chochote. Kwa hiyo unaniona za mwamu yani.
Wewe uogopi? Wewe uogopi? Unaona chochote.
Babe, kuna nini kwani? Mbona nasikia kelele mpaka chumbani?
Hamna kinachoendelea, school. School.
Okay, babe, muda nahitaji kwenda nyumbani. Naomba unisindikize tafadhali.
Unataka nikusindikize? Ah, kwa hiyo unaondoka sasa hivi.
Yes, babe.
Okay, twende nikusindikize.
Thank you. Bye, Lushan.
Bye bye. Sikutegemea kama unaweza kurudi tena kwa mara ya pili. Kwa sababu bwana wako last time aliondoka akiwa amepanic sana. Kwa nikajua tena ameshaisha kuchora mrudi tena.
Achana nayo. Si unajua tena ana mawivu ya kijinga yule. Ndio maana sometimes ananiboaga sana.
Okay. Tunachora fonti gani leo?
Sichori tena.
Oh, umesha kuchora tena? Wow, damn. Okay, anyway, siwezi kuingilia mambo yenu. By the way, you look hot.
Pendeza. I like it the way you dress. I like your dress. You're so hot.
Thank you.
So cute. I like that. I like that.
Naweza kuuliza swali?
Yeah, of course. Why not?
Hivi mkiwa mnachora hii waga iume?
Ina maumivu kiasi chake. Sema hivi vitu vinahitaji mapenzi. Unajua lazima ukipende kitu then ukichore. Unajua?
Oh. Je, naweza kushika?
Yeah, of course. Why not?
Oh. Hata hapa iko.
Yeah, of course.
Je, naweza kuona?
As you wish, of course. Did you like it?
Yes. I like.
Are you sure?
Kulikoni, mbona umerudi mapema hivi?
Nishagailisha. Sitaki tena kuchora.
Umegaili kuchora? Tulikuwa tunagombana kila siku kuhusu swala hili. Leo imekuwaje tena mpaka useme umegaili? Okay. Itakuwa kuna namna. Namna gani hiyo?
Hakuna namna. Nimegairisha tu, nimefanya maamuzi.
Sawa. Hata hivyo mimi nilikuwa natoka sasa hivi.
Okay. Mimi sitoki tena. Nataka nipike nilale.
Okay. Come on. Unajua nakupenda sana katika maisha yangu. Nakupenda leo na kila siku. Wewe ni mwanamke wangu peke yangu.
Hata mimi mume wangu nakupenda sana. Mume wangu.
Come here, come here. I love you. Have a good day, babe.
Okay. Bye.
Karibu.
Asante.
Unaweza kuniwekea uji?
Unatumia na sukari?
Ndio. Mimi natumia kila kitu, huwa sichagui. Huo nimeuona. Nimeuona, asante. Uji wako mtamu.
Asante kakaangu. Sasa kakaangu, mimi naomba nikatembeze huu uji uliobaki. Nitapitia chupa yangu pamoja na kikombe. Sitochelewa.
Kwani shida yako nini?
Shida yangu nahitaji niende nikauze, nafanya biashara. Nahitaji kuuza.
Okay. Hiyo chupa inaingia vikombe vingapi?
Hii chupa na vikombe 12. Umetumia kikombe kimoja, imebaki 11.
Ambayo inakuwa shilingi ngapi?
Shilingi 6,000.
Nalipia. I paid. Ninachotaka mimi leo ninywe uji, nikimaliza huu uweke mwingine, uweke mwingine. Yaani nihakikishe mpaka na kunywa uji na changanyikiwa. Nakumbuka utoto wangu. Shika.
Sasa kakaangu hapa chenchi.
Haina haja ya change. Na nakuongeza nyingine, shika.
Hapa bado unanidai chenchi lakini.
Najua. Ila nalipa kutokana na tumia muda wako.
Okay, kama unatumia muda wangu sawa. Hamna shida.
Samahani. Nakuja.
Sawa.
Subiri. Yuko pale?
Mimi ni jambo la masa demu ndo nivuta huku. Mtu.
Sasa sisi tuna mambo ya maana yote zaidi ya mademu. Mimi nilikuwa sitaki uende moja kwa moja, yaani uende tu muone mtu tukakaa pale so fresh.
Demu gani uko naye?
Dem fulani hivi anauza uji, nimemkuta hapo chini. Nikamwambia sikiza, wewe twende ukaniuzie uji juu, panda juu. Nimepanda naye.
Muuza uji, wewe muuza uji. Muuza uji. Niache michemshi zangu mzee.
Ah, subiri kwanza. Yaani usiseme tu muuza uji, muuza uji wenyewe umemuona. Wewe nenda kamwangalie.
Ushasema status yake ni muuza uji.
Babu, status haimhukumu mtu mzee. Hebu nenda kamwangalie. Muangalie muuza uji yukoje muone.
Yeah. Wewe ndo muuza uji, right?
Ndio.
Okay. Unaweza kunipatia mimi kikombe kimoja cha uji?
Wewe dada. Kwani uji upo?
Upo?
Upo uji wote si nimeshanunua mimi, au kuna uji mwingine?
Nikajua upo naye.
Kwani kuna shida? Kwani kikombe kimoja cha uji is not a big deal.
Haya, mpe kikombe kimoja. Acha mambo.
Niwekee sukari a little bit. Sukari, yeah, sukari. Thank you.
Toka basi kaa kule.
Hivi ile dozi yako ile ya gono na UTI, unaandikiwa na daktari wewe unatakiwa utumie ile dozi.
Mwanangu, kwani unanitaka nini wewe? Yaani wewe unanitafuta kitu gani? Umetaka uji nimekupa kikombe kimoja, shida nini?
Ah, mimi najaribu kusema kwa sababu najali afya yako wewe rafiki yangu, alafu sio usije ukafa, mambo bado kijana mdogo. Haya mambo yapo.
Sikiliza, hebu kunywa uji, sogea, toka na kikombe chako. Mami, twende ndani. Twende ukanipe huu uji ndani wote ninywe ndani nimalize. Yaani bora ninywe chupa nzima hata kama kuharisha niharishe. Lakini hebu twende, twende. Twende. Twende, twende, tangulia twende. Nibebe na sukari, twende.
Kwa hiyo unachukua uji na muuza uji. Vyote. Ah, M2 rafiki yangu, mambo gani sasa hayo? Eh? Mambo gani hayo? Dada wa watu mjasiriamali, eh? Kamua zake ajiuzie zake uji. Eh? Ajiuzie zake uji, anaweza kuwa na maisha magumu huko nyumbani. Unampeleka yeye na uji na chupa zote mmeingia nazo chumbani. Ah, sawa. Umeingia wewe mnunua uji na muuza uji na vikombe vyote na kila kitu. Basi mmeingia navyo. Basi mngeacha hata sukari niwaletee chumbani huko na wenyewe mmebeba. Mambo gani haya? Usije ukampa goro mtoto wa watu rafiki yangu.
Usijali.
Sawa. Alafu uliniambia unaishi na nani?
Naishi na ndugu zangu, dada yangu na wadogo zangu wawili.
Oh, okay.
Ila mdogo wangu ambaye nafuatana naye nimemzidi mwaka mmoja. Yaani anaendana na mimi kamwili nini, ana mwili mzuri, amenizidi kidogo, ila mwingine ndo bado mdogo.
Yeye anachapa kuliko wewe?
Ndio. Vipi kwani mbona unauliza sana?
Hamna. Unajua maana ya kuuliza sio mbaya. Si binadamu, tunazunguka. Naweza nikapita huko, haitopendeza nikikutana naye kwenye mazingira nikawa simjui. Naweza nikafanya vitu vikawa ni utovu wa nidhamu. Ndio maana nataka kumjua, fanya uje naye hapa ili niweze kumuona shemeji yangu nimtambue.
Sawa, nikipata muda nitakuja naye. Nitakuja utamuona.
Swala la muda unao. Si unauza uji kila siku? Wewe andaa tu hata chupa 4, chupa 5. Lete hapa. Mbebe wote mje nitalipa mimi.
Sawa.
Sawa. Tuondoke. Twende. Tamuona aibu. Twende. Wewe uje usiuze sasa wape ndugu zako wanywe. Sawa.
Sawa.
Unajua Fini, mimi ndo maana nilikuwa sitaki yule aende kule.
Ni kweli ndugu yangu, kwa ambao umenielezea, hakuna mwanaume ambaye angekubaliana na mambo kama hayo.
Sasa kitu kinachoniumiza kichwa, mara ya kwanza alisema anataka kuchora tattoo. Lakini sasa hivi amegailisha hataki tena. Sasa sijui nimueleweje.
Labda atakuwa ametambua kosa lake, ndio maana ameamua kuacha.
Inaweza kawa hivyo eh? Na vipi kuhusu kuangalia picha zake alafu huku anatabasamu? Hiyo imekaaje?
Jeff, usimhukumu moja kwa moja. Na ili jambo naomba uniachie mimi, kwa kuwa namfahamu vizuri Tony, najua nitaanzia wapi.
Okay, lakini sidhani kama anajua kama namfuatilia na siwezi kumfuatilia. Anyway, kwa sababu wewe umesema nikuachie, basi mimi nakuachia wewe ndugu yangu.
Ya, wewe usimuulize jambo lolote, na kama kuna chochote kinaendelea kati yao, mimi nitajua.
Sawa ndugu yangu, mimi nakuachia wewe. So, twenzetu, au leo uende?
Twenzetu.
Baby, mbona nitazama hivyo? Kuna tatizo?
Kwani kuna ubaya mimi kumwangalia mke wangu?
Hapana baby, sio hivyo. Yaani unavyonitazama ni kama TV. So unanitisha.
Shida iko wapi sasa hapo? Okay. Nisamehe kama nakutisha.
You good?
Yeah.
Oh, sikutegemea kukuona kwa mara ya pili tena. Unajua what happened last time? Kwa sikutegemea kukuona hapa. By the way, ningependa kuchukua fursa hii, right, kukuomba msamaha kwa kilichotokea last time. Unajua mimi ni mwanaume, right? Wewe ni mwanamke mzuri, so na hisia. Kwa last time nilishindwa kuvumilia, ndio maana ikatokea kilichotokea. Ningependa kuomba samahani. Right. I'm so sorry.
Oh. Usijali.
I like that. Umependeza as always, as usual.
Asante.
Kwambie kitu.
Yeah.
Kila unapokuona ukismile, tamani kukiss. Your lips are so lonely. Can I kiss you? Can I give you a company? Kwambie kitu.
Yes.
Tunaweza enda ongea chumbani if you don't mind. Come on.
Nimemfuatilia mpaka kwenye nyumba ambayo ameingia. Lakini nimeshindwa kabisa kuingia ndani, nimehisi kama itakuwa udhaifu hivi.
Umefanya jambo zuri sana kutokuingia ndani, kwa maana Jeff, huwezi jua ni kipi kilichompeleka pale.
Sasa hiko kitu ndo mimi nataka nikijue. Kwa sababu sisi tumeshakubaliana kwamba yeye asirudi tena pale. Imekuwaje mpaka akarudi?
Huwezi jua maamuzi yake ni yapi. Labda kaenda kuchora tattoo ili akufanyie surprise.
Surprise. Surprise gani za ajabu hizo ndugu yangu? Kama hizo ni surprise basi mimi sizitaki kabisa. Yaani kikubwa lazima nijue pale amefuata nini. Ndio shida yangu nijue, kwa sababu haya mambo tayari tulishazungumza tangu mwanzo mimi na yeye. Na tukaelewana vizuri tu.
Okay, sawa. Hapo kwangu ndo pazuri. Na acha mimi niende, kwa kuwa nifahamu kazi haitakuwa ngumu kwangu.
Sawa ndugu yangu, mimi nakutegemea wewe. Unajua? Mimi shida yangu nijue tu kila kitu ambacho kinachoendelea.
Usijali Jeff. Tukiachana hapa naenda kujiandaa and then nitaenda huko. Nitakupa kila taarifa.
Sawa, basi unaenda kajiandae uende basi, mimi ngoja niende zangu nyumbani.
Poa Jeff.
Poa.
Yo, what's up? Niaje bro? Niaje? Fresh. Ah, mimi ndo nilikuwa natoka mara moja.
Sawa. I'm okay. Ila nimechoka. Habari yako?
Poa.
Poa. Nakumbuka the first time nakuona, nilikwambia kama nilishai kukuona kabla ya siku nakuona.
Shaza mambo yako bana.
No.
Acha nitoke.
Sawa, ngoja nikapumzike.
Danya.
Sorry baby.
Umetoka wapi? Na kwa nini ulikuwa upokee simu zangu?
Hapana baby, sio hivyo. Kwa sababu niliona umepumzika ndio maana sijakutaka kubugusi.
Kwa hiyo umetoka wapi sasa hivi?
Kwa Gift.
Hivi kwa nini siku hizi unapenda kunidanganya?
Hapana. Nikupe simu mpigie?
Sikia nikwambie kitu. Kitu ambacho unachokifanya iko siku utakuja kujutia. Narudia tena. Kitu ambacho unachokifanya ipo siku utakuja kujutia.
Unajua question is kuhusiana na huyu mwanamke ambaye umemsindikiza. Toka the first time namuona hapa. Look like kama nishai kumuona sehemu hivi tofauti na hapa.
Wewe. Wewe. We. Janja janja sana.
Sasa nimekosea nini ndugu yangu? Nimekosea kuuliza hicho?
Unafikiri mimi sijaona ile michezo ilitokea pale? Eh? Shaza mambo yako bana.
No.
Acha nitoke.
Sawa, ngoja nikapumzike.
Danya.
Yes. Subiri.
Sijaona, eh?
Kwa hiyo Tony, unataka kuniambia umeona kila kitu?
Kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Sawa, haina shida, wewe ndugu yangu. Alafu mimi yule mwanamke nimemuelewa. Unajua kuna vitu vingine tusizunguke, alafu si watu tunaongea kwa lugha moja. Hebu nipe kodi za yule mwanamke. Anapenda nini? Anataka kitu gani? Yaani kitu gani huwa kinamfurahisha?
Now we're talking. Now we're talking. Sikia, ni easy kuishi nayo hapa, ni rahisi sana sana sana. Unajua ile nyimbo ya yule msanii wa kike wa Jamaica, Hit and Run? Ndio unapoa hapa unapiga afu unafanya issue zako zingine. Sema pia nimependa mwanzo mlivyoanza like as long as namba ushachukua papa, yani bonge moja la mwanzo mzuri sana ule pale. Mzuri sana huko mwisho na kuna yani bonge moja la mwanzo.
Thank you bro. Hakikisha basi uniuzi. Yaani unachokisema kiwe kinatoka kwenye moyo wako kweli.
Ah. Kodi ni ile sheria ile ile. Wafarisayo mstari wa ngapi wewe?
Hiyo Wafarisayo Dar es Salaam, hakuna mstari kwenye Wafarisayo yetu.
Mke wangu, nikuulize swali.
Ya, niulize.
Kuna kitu chochote nimekukosea?
Hapana. Kwa nini umeuliza?
Unajua nakupenda?
Ya, naelewa.
Okay. I love you.
Ni kweli alikuwepo, lakini mimi wakati nafika yeye anatoka, hivyo sikuona sababu ya kuendelea kupanda juu, nikageuza.
Wewe naye bwana nahisi kama kazi imekushinda hiyo. Wewe muda ule nimekwambia tu mapema pale. Muda ule ule ungemfuata si ungemuona?
Unanijua na unafahamu siwezi kukataa jambo lako. Sasa kwa nini unaongea maneno kama hayo?
Msikia nikwambie kitu. Kama kazi imekushinda wewe acha nifanye mimi mwenyewe. Mimi hakuna mtu wote pale ninayemuogopa. Sijui umenielewa vizuri.
Punguza jazba. Na kama amekudanganya kwamba hakuwa kwa Tony, alikuwa kwa rafiki yake, basi hiyo ni hatua ya kwanza.
Kivipi?
Amekudanganya. Na kama amekudanganya basi ujue hapo kuna jambo nyuma yake. Hivyo basi akitoka tu wewe nipigie simu, mimi nitamfuatilia. Haina haja wewe kumfuatilia. Niachie mimi nitamfuatilia.
Mbona nipo? Sema ubize tu hapa na pale, si unajua. Unasema kazi na dawa. Yeah.
Na siku hizi nasikia unakula bibi kali sana.
Sikia nikwambie kuna hoo babu. Ujoozi na pishano humu ndani every single day. Every single day back to back. Kuna hoo hapa moja hapa, ngoja nikuonyeshe hapa. Hapa mchumba mmoja hapa hii. Baby hapa. Angalia chupi hiyo.
Eh bwana unakula bibi kali kiasi hichi.
Wow. You see? Ududu babu.
Eh bwana hatari.
Mzee. Sikia, ngoja nichukue some shots then nakuja kidogo.
Poa poa.
Hapo. My brother, my brother, what's up?
Yo yo yo.
Saying.
Eh bwana wewe ni mtu hatari sana.
Sema sikuoni pia siku hizi. What's going on?
Mishemishe kazi zinatufanya tuwe busy.
Yeah, for sure, for sure. Sema kupambana ni muhimu, lazima tupambane, hustling, making money, hiyo.
Hello? Okay, poa. Karibu mami. Karibu. No, hayupo. Niko mwenyewe tu. So be free, right? Karibu ndani. Karibu mami, nimekumisi. Nakuja sasa hivi.
Niaje bro?
Shwari.
Umekuja muda mrefu?
Sio muda mrefu sana, ila sio muda mrefu sana.
Uko peke yako?
Niko na
Kwa nini umekuja bila kunipigia simu? Kwa nini umekuja bila kunipigia simu? Sikia nikwambia wewe, usinifanye mimi mtoto mdogo wala mjinga. Nimesikia kila kitu kilichokuwa kinaendelea chumbani, sawa? Mimi sio mpumbavu wala mjinga. Sawa wewe? Naomba uondoke. Naomba utoke. Toka! God damn it, bro. Haki ya Mungu walai.
Unajua nini Tony?
Yo.
Hawa wanawake hawa wanataka kujiona wao wana akili kuliko sisi. Yaani mara zote wanawake wanataka kuishi mbele ya muda. Hawataki kuishi katika muda wao sahihi.
Sure.
Unakumbuka kuna movie inaitwa The Flash
I know the movie.
Carnation.
Yeah, I know the movie.
Yaani mara zote wanawake wanapenda kutangulia muda. Sasa tunapopata muda wa kuwatumia, tuwatumie kwelikweli. Kwa sababu ingekuwa tuna akili ndogo, ingekuwa shatugombanisha wewe.
Yeah, for real, for real, for sure. Hiyo wanasema kazi na dawa. For sure. Sema yule ho. Ataenda kusimulia. Hawezi kurudi tena humu ndani. Pure.
Wewe unapoangalia narudije wewe?
Oh,
Eh?
Unatoka wapi sasa hivi?
Samahani baby, sikuwa nimetoka kwa mama.
Mwanamke mshenzi wewe. Kwa taarifa yako nimemwambia mamako kila kitu ambacho ulichokuwa unafanya.
Kila kitu? Kila kitu gani?
Haujui si ndio? Hivi unajua kwamba wewe ni mjinga sana? Nilikwambia kila kitu ambacho unachokifanya iko siku utakuja utajuta, na leo ndo siku yake imefika. Fini bado anaendelea kujitetea. Kwa ina maana kila anachokifanya anahisi yuko sahihi. Sikia nikwambia kitu. Naenda ndani kachukue kila kilicho chako na uondoke, sitaki kuona tena. Tumeelewana sijui?
Samahani baby, naomba usifanye hivyo. Si unajua ndoa yetu inakaribia.
Kwa hiyo leo ndo najua kwamba mimi na wewe tulitakiwa tuoane, si ndio? Nenda ndani kachukue kila kilicho chako, sitaki kuona. Nimemaliza.